Baba Mungu mwenye nguvu, uliye mtakatifu, unayezungukwa na majeshi ya malaika watakatifu walioko mbele za kiti chako cha enzi, nasi watakatifu wako tulioko mahali hapa na duniani kote, tunakuita mtakatifu kama ulivyotufanya kuwa watakatifu. Jina lako Mungu lizidi kuinuliwa na kutukuzwa. Jina lako lizidi kutangazwa. Habari zako njema ulizozituma zikayatimize mapenzi yako kwetu. Asubuhi ya leo umeifanya kwa utukufu wako, na sisi watoto wako wa kike na wa kiume ukatujalia kupaza sauti zetu ya kwamba bila wewe sisi hatuwezi, na tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Jina lako lihimidiwe, jina lako lizidi kuadhimishwa, jina lako lizidi kunyooshwa na kutukuzwa mbele za watakatifu wako. Baba, nasema asante kwa uzuri wa utakatifu wako, na hema ili umelijaza uwepo wako na utukufu wako. Sifa, heshima, adhama na utukufu ni wako. Na kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na adhama na utukufu hata milele. Asante kwa ajili ya jina la Yesu ambalo umetukirimia ili liweze kutuponya na kutuokoa. Na kwa kuwa Mungu uko katikati yetu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Baba, utuhudumie sawasawa na wingi wa mapenzi yako, na wingi wa uradhi wa mapenzi yako, na wingi wa baraka zako. Ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Tutulie. Quiet please. Zamani nikiwa mwalimu nawaambia quiet please. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tutulie. Kuna Roho wa Bwana anataka kusema na mtu hapa. Wangapi wako tayari kusikia? Amen. Kama tuko tayari kusikia, nitaanza na neno la Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 16. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewa nalo, huja yule mwivi akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewana nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema ni nini kinachokuongoza maisha yako? Ni nini kinachoyaongoza maisha yako? Weka majibu hapo. Alafu niambie nini kinachokuongoza maisha yako. Wangapi wamepata majibu? Wajameni. Mudu hamujaelewa? Mmeelewa? Andika pale nini kinachoongoza maisha yako, alafu mbele uweke jibu. Mmeshaandika? Mmeandika bado? Wengine hawaandiki, hawajui kuandika. Nini kinachoongoza maisha yangu? Mimi na jibu langu. Wewe jibu lako ni gani? Aliyepata jibu? Kwa hiyo mnanidanganya. Hata mimi mnanidanganya baba yenu. Hamjapata majibu. Nyie mliokaa viti vya juu huko. Mmepata jibu? Ni nini kinachoongoza maisha yako? Weka jibu huko mbele, uniambie nini? Kwa hiyo wanafunzi wamefeli mtihani. Na nyie wasomi huko, kinachoongoza maisha yenu nini? Nyimbo. Hamjapata? Mmepata hamjapata? Basi nipe jibu mmoja tu. Huyu anasema uwepo wa Mungu. Huyu anasema neno la Mungu, na eti Roho Mtakatifu. Mwingine? Ni? Haya, huyu anasema ni Mungu anayemuongoza. Mwingine? Majibu tutapata mengi. Yaani wote hatujui kinachotuongoza. Haya, nauliza. Wewe una shilingi ngapi hapo mfukoni? Simama. Una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi mfukoni? 1000. Utatoa sadaka shilingi ngapi? Yote. Alafu unarudi kwa miguu. Jamani. Mwingine sasa. Wewe una shilingi ngapi bonge kutoka Kagongwa? 5,000. Utatoa yote, utatoa nusu? Utatoa nusu. Mama hapa sikona wewe unayeongozwa na Roho Mtakatifu. Una nini? Una nini ulicho nacho? Ana 5,000 atatoa nusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wameshanielewa? Hamjanielewa wote. Hamjafanyaje? Hamjanielewa. Unajua leo nitafundisha kiualimu zaidi. Na nikifundisha kiualimu zaidi uwe makini kunisikiliza. Ndio maana nimeanza na neno la Yesu akitoa mfano wa mpanzi. Amen. Mpanzi alipokuwa akienda kupanda, mbegu zingine zikaanguka njiani, zikakanyagwa na waendao kwa miguu na magari, zingine zikaliwa na ndege. Mpanzi alipokuwa akienda kupanda, Mbegu zingine zikaanguka juu ya mwamba, zikaota haraka, zikakosa mizizi, jua lilipowaka zikanyauka. Mbegu zingine zikaanguka kwenye miba, zikaota, zikafungwa, zikafunikwa na miba. Anasema ni shughuli. Mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshaanza kunielewa elewa hapo? Wengine wamesema wanaongozwa na neno la Mungu. Ni kweli mnaongozwa na neno la Mungu? Nauliza swali, ni kweli huwa mnaongozwaga na neno la Mungu? Sisikii majibu. Ni kweli huwa mnaongozwa na neno la Mungu? Ni kweli mnaongozwaga na neno la Mungu? Bora wewe unayesema kweli kwamba hauongozwi na. Wangapi hapa wameanza kuhubiriwa toka jengo hili halijawekwa msingi? Ina maana mmekuja leo. Kuna shida ya uelewa. Kuna shida ya nini? Mpendwa, hebu kuwa makini, ujue kinachokuongoza. Kama unajua kinachokuongoza, basi kweli utakula mema ya nchi. Nimechunguza na kugundua nia kubwa ya mtu ni mafanikio. Nia kubwa ya kila mtu ni nini? Wote hapa tunakuja kusali, kuabudu, tunaimba, lakini nia iliyoko ndani ni mafanikio. Kila mtu. Ni kweli sio kweli? Kama mtu hapendi mafanikio aseme mimi sipendagi mafanikio. Na ndio maana mmekuja. Si ni kweli eh? Kila mtu anapenda nini? Yanayotokana na msukumo ulioko ndani ya mtu. Na moyo wa mtu una misukumo mingi. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema motive. Kitu gani wewe kilichokuleta? Kwa mfano umekuja hapa, umesema leo ni Jumapili, na mimi sijui kama leo ni Jumapili. Sisi tumekuta wanaita Jumaa, tukaamini kwamba ni Jumaa, lakini kweli ni Jumapili? Ni kweli leo ni Jumapili? Unajuaje kwamba leo ni Jumapili? Bwana Yesu asifiwe. Ni mapokeo. Tumeikuta inaitwa Sunday, tumekuta inaitwa Jumapili kwa lugha ya kwetu kule nani kwenye lugha yake ana jina la Jumapili? Wachache. Kisukuma mnahitaji Jumapili? Hotuba? Niambie wewe uko karibu. Luma. Lonuma. Umesikia? Umesikia Wasukuma? Lonuma. Sisi kwetu tunaita Eilimansi. Siku takatifu, ndivyo wanavyosema hivyo. Huku Kisukuma lonuma. Kumbe leo tuko unuma. Kwa hivyo katika maisha ya kila mtu kuna misukumo inayomsukuma au inayompelekea kufanya jambo fulani kwa sababu anahitaji mafanikio. Ule msukumo ndani ya moyo wako unaweza ukaitwa wivu wa maendeleo au wivu wa mafanikio. Kwa kila mtu angetamani kufanikiwa. Ni kweli sio kweli? Kama leo umekuja umevaa nguo sio kama ya jirani yako, leo unaona mwenzio kapiga vizuri, unasema na mimi wiki ijayo nitoke vizuri. Ni kweli eti? Hako kanaitwa kawivu, si ni kweli eti?
Ukiona mwenzio kasuka leo nywele, kaweka bazaa, sijui bazaa, sijui vitu gani vina meremeta, unasema na mimi kesho. Umeona mabinti hapa wameimba hapa, wamevaa viatu vya mchuchumia, sasa na mimi Jumapili nivae na mimi kiatu kirefu eti. Kawivu kama mafanikio, maendeleo, si ni kweli eh? Kama ndani. Na sio wivu wa kitu kingine. Kila mtu anapenda kufanikiwa, si ni kweli? Hata waimbaji wale ambao walikuwa wanapenda wasikike wenyewe binafsi, baada ya kuona tumeungana hapa, tumekuwa wengi, sasa nasema ningependa nionekane peke yangu bwana. Inalipa zaidi kuliko kwenye wingi, sawa sawa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio yanayotokana na msukumo ulioko ndani ya mtu. Ukiona mtu anajenga nyumba, ukiona mtu anafungua duka, ukiona mtu ananunua gari, aliona wenzie wamenunua magari na yeye akawa na kawivu kakue kuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na malengo ni sawasawa na mtu ambaye hajui maisha, au ni sawasawa na merikebu isiyokuwa na usukani, au ni sawasawa na bodaboda isiyokuwa na usukani. Wangapi wanaweza kuendesha bodaboda bila usukani? Waninyoshe mkono. Hayupo. Baisikeli hayupo. Gari hayupo. Tungeona miujiza kuona mtu anaendesha bodaboda bila nini? Usukani. Kwa hiyo maisha yana kitu kinachomuongoza. Ni kweli sio kweli? Nataka unisikilize vizuri. Pengine kile unachofikiri kinakuongoza sio au sicho. Sawa sawa. Mtu aliyepotea njia, asiyejua pa kwenda, mtu bure na fukara au kabwera, ni yule mtu ambaye hajui kinachomuongoza. Kwa kila mtu hapa atajua kinachomuongoza. Na kama hicho kinachokuongoza hakisababishi mafanikio kwenye maisha yako, ina maana kwamba hicho kitu ukiache ili upate kile kitakachokuongoza ili upate mafanikio. Sawa sawa eh? Maisha kila mtu yanaongozwa na kitu fulani. Sema maisha yangu yanaongozwa na kitu fulani. Kuanzia mtoto, usije ukafikiri mtoto ni mtoto, kuna kitu kinachomuongoza. Kuna akiwa mtoto anawaza nyonyo ya mama yake, kila saa anaangalia kwenye kifua pale, anajua hapa saa yote nikilia nitapata, si ndi kweli eh? Wewe kitu gani ambacho unakiona kinakuongoza na unatamani ukipate? Pesa. Wangapi wanatamani wangepata pesa? Hamtaki pesa? Waongo. Wangapi wangetamani wapate pesa? Kuna kijana mmoja kama hayupo sijamuona. Nilitoa mifano hivi. Wangapi wangependa wapate pesa? Kijana yule akainua mikono, mlikuwa bado anakaa huku chini. Nikamwambia una shilingi ngapi? Akasema na milioni 1. Ungetamani upate shilingi ngapi? Akasema ningetamani nipate bilioni 1. Nikamwambia hiyo milioni 1 ulionayo imekusaidia nini? Mpaka leo simuoni kanisani. Haleluya. Kile kinachokuongoza ndicho kitakachopelekea maisha yako kupotea au kufanikiwa. Mnisikilize. Mfanyeje? Mnisikilize. Kwa hiyo maisha ya kila mtu yana kitu kinachomuongoza. Je, nauliza swali. Je, ni nguvu gani inayoongoza maisha yako? Maana kinachokuongoza ni nguvu. Kama hiyo nguvu ijui, ina maana kwamba ni sawasawa na mtu aliyepotea njia. Ni sawasawa na mtu bure au kabwera au fukara asiyejua pa kwenda.
Leo lazima tujue kinachotuongoza. Narudi. Sasa hivi kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaongozwa na matatizo, na ndio maana wamekuja hapa. Ukiita wenye matatizo watakuja wote. Nitoe mfano sasa hivi, niite wagonjwa. Haleluya. Niite, hawatakuja. Watakuja, hawatakuja. Haya, niite ambao hawana hata shilingi sasa hivi na naanza kutoa hela ninazo, tagawa. Nikiita wenye shida ya pesa, karibu robo ya kanisa watatoka. Ni kweli sio kweli? Aha. Nikiita ambao wanataka kuolewa, hey, mama yangu, takimbiaje? Kwa hivyo watu tulioko hapa tunaweza tukawa tunaongozwa na matatizo. Ni kweli sio kweli? Ehe. Wengine hawajaja hata kwenye ibada, lakini ni matatizo yaliyowapelekea wasije. Ni kweli sio kweli? Wengine alikuwa anaamka sasa ajiandae kuja kanisani, kapigiwa simu, tuna mgonjwa government anahitaji damu, kaacha kuja kwenye ibada, amepeleka kutoa damu. Sio matatizo hayo. Mwingine kafiwa, kalazimika kusafiri. Mwingine kakosa nauli. Kuna mtu ameniambia nina shida ya kuja kusali, nina matatizo kibao, lakini nauli sasa nitaipata wapi kufika huko? Nikamwambia Kahama tu hapa ni karibu, unatembea kwa miguu bila pesa unafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu sasa hivi wanaongozwa na nini? Hata sisi tuliomo humu tunaongozwa na umeona eh? Kuna mtu ana matatizo hapa? Mseme ukweli, kuna mtu ambaye hana matatizo? Tusiwe wanafiki. Yaani mimi napenda watu waseme ukweli. Hakuna mwenye matatizo, yupo. Kuna wapo tupo. Umesikia eh? Wapo, tupo. Na leo tutayaombea hayo matatizo yatuachie. Amina. Mwanzoni walikuwa wanajua naongozwa na Mungu, naongozwa na Roho Mtakatifu, kumbe wanaongozwa na matatizo. Leo tutapiga hayo matatizo yatuachie, si ni kweli eh? Amina. Kuna wengine wanaongozwa na misukosuko. Toka jana ni misukosuko, hawajalala. Na ndio maana wengine hawajaja, wengine wamechelewa kutoka tu hapo jirani, yani hata kilomita moja haijafika, ameamka na misukosuko. Ni kweli sio kweli? Wengine changamoto za maisha. Nimesema hapa sasa hivi nikiita watu wenye changamoto ya pesa, pengine robo tatu wakatoka wakabaki robo. Ni kweli sio kweli? Haya. Wengine misukumo ya aina fulani kwenye maisha. Wengine wanaongozwa na kalenda ya mwaka. Wanahesabu leo tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2022. Yaani bila kutaja hiyo tarehe mtu hajafikiria kama anaishi. Wengine wanaendeshwa na tarehe za mwisho wa mwaka, mwisho wa kitu fulani. Na ndio maana utaona kipindi cha Pasaka watu wanajiandaa kwa ajili ya kula Pasaka, mwisho wa mwaka kuna Krismasi, watu wanaendeshwa na vitu vya namna hiyo. Amen. Leo nataka ubadilishe mtazamo wako juu ya kile kinachokuongoza. Amen. Nimekuambia hivi, unipe masikio nisikilize. Unaweza ukaongozwa na kumbukumbu ya jambo fulani kwenye maisha yako. Kuna wengine wanakumbuka tarehe ya baba yake alipofariki, Wameweka kabisa na alama kwenye kalenda. Kwa hivyo ikifika tarehe hiyo lazima wakumbuke. Ni kweli sio kweli? Mimi hata sikumbuki mama yangu alipofariki tarehe ngapi, sikumbuki. Hata mwezi nimeisha sahau. Lakini wako watu ambao wanaongozwa na kumbukumbu za matukio ya kufiwa, waliugua, walipata ajali, walifanywaje, hata tarehe ya kufukuzwa kazi, tarehe ya kufukuzwa na mme au kuachwa. Vitu hivyo vinasema kwenye mioyo ya watu, vinawaongoza waviishi, vinawalazimisha waishi kwenye matukio hayo. Mungu atusaidie. Kuna wengine wanaishi kwenye historia. Sisi enzi zile tunasoma, tulifundishwa habari za Mtemi Mirambo, Mkwawa, Rumanyika, Ntale, sijui nani nani. Na wapo watu ambao wanatembea bado kwenye historia. Kuna watu ambao wanaishi kwenye matukio yanayoumiza, yanayosababisha hofu. Kuna watu wanakumbuka habari mbaya zilizotokea Mwakata zikasababisha watu wakafa na kadhalika. Kuna wengine wanatembea kwenye historia za ajali ambazo walikutana nazo huko nyuma. Kuna watu ambao wanaongozwa na imani ya ndani kabisa walioipokea. Kuna dini zingine, yani ile imani uliyoipokea, yani kuiacha inakuwa ngumu. Hasa dini zile kubwa kubwa wanafundisha watoto wakiwa bado wadogo mpaka anakuwa akili yake yote imebobea kwenye masuala ya imani ya ndani ambaye haiwezi kumsaidia kuweza kuishi maisha ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo ambayo nitayaweza kuyataja na ni mambo ya kawaida ambayo yanawatokea watu wengi. Amen. Haleluya. Watu wengi wanaongozwa na hatia au hukumu mioyoni mwao juu ya maisha walioyaishi, mambo mabaya walioyapitia. Mtu anaanza kukusimulia toka alipokuwa mdogo. Hata mimi nimeyaishi hayo: kukataliwa, kuachwa, kutolelewa, kutopewa msaada na nini na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa huweza kutumia muda wao mwingi kwenye maisha yao yote ili kuepuka lawama na kuanza kujificha kwenye matatizo hayo na aibu walizonazo. Ukikutana na mtu ambaye amepitia mazingira magumu ya maisha, na hata humu wako watu ambao wamepitia mazingira hayo, ukimwambia simama ujieleze, bado anatembea kwenye aibu, hajiamini, anaonekana bado ni yule yule, na maisha yale yale ya kukataliwa, maisha yale yale ya kuachwa. Kwa mfano, mwanamke akiwa ameachwa na mume wake, huwezi kumuita akaja kusimama hapa, anajiona yeye ameachwa tu. Hata hawa wanajua kwamba ameachwa. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Umeona eh? Vitu vinavyoweza kuwaongoza ni vile ambavyo wewe umevipitia. Kwa hivyo usiishi kwenye kumbukumbu na wala usisikie hatia moyoni wala hukumu. Amen. Watu katika maisha yao wanaongozwa na hatia ama hukumu mioyoni mwao zinazowaongoza. Kwa nini zinawaongoza? Ni kumbukumbu za matukio ambayo wanayaruhusu wao, mambo ambayo yamepita yakatawala mambo yao yaliyoko kwenye mioyo yao, na uweza watu kujiadhibu kwa sababu ya yale walioyapitia. Leo nataka upone kwa jina la Yesu. Usisikie hukumu moyoni mwako kwa sababu ya maisha uliyoyapitia. Nimekuwa nikihuzunishwa sana na wachungaji wanapokuja redioni, Baada ya kuleta habari njema za Yesu Kristo na kuweza kuwapa watu habari njema za kuwatumainisha kwamba Kristo yupo kwa ajili yao, wanawakumbusha mambo yao ya nyuma ya zamani. Wanawaambia mambo mabaya. Kwa nini uzungumze mambo mabaya kwenye hadhira ya watu? Kwa sababu wasaidii watu. Kwa mfano, mtu anapokuambia wewe ulikuwa mlevi, ulikuwa mvuta bangi, ulikuwa kahaba, unajisikiaje moyoni? Unajisikiaje moyoni? Hata ukiwa mgonjwa, labda kwa kutoa mifano tu, mtu amependa mwenyewe atolewe mfano, lakini unapoibua hisia ya mambo ya nyuma, unamletea mtu huyu kumbukumbu za majonzi juu ya maisha aliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo kanisa tupone. Tusiishi kwenye hatia wala hukumu za mambo tuliyoyaishi. Na nitakupa neno la Mungu linasemaje. Kwa hivyo usijiadhibu kwa sababu ya maisha ya nyuma uliyoyaishi. Usiweze kuendelea kukumbuka wala kuwaza juu ya mapito uliyoyapitia, kwa sababu mambo haya huweza kuzuia mafanikio yako. Watu wengi walioshindwa kufanikiwa ni wale ambao wanatembea kwenye matukio ya maumivu, ya kushindwa, ya kuachwa, ya kukataliwa, ya kutokupendwa na kadhalika. Watu wengi ndio maana wanarudi kwenye ukahaba au kwenye ulevi, kwa sababu kuna mtu anayewakumbusha. Kwa mfano, akili ukariri kile ambacho anakisikia. Ubongo unakariri vitu vibaya ulivyokuwa umevizoea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutapona. Kaini alimuua ndugu yake, na hatia hiyo ilimtenga na Mungu kwa sababu ilikuwa inasema moyoni mwake. Na ndio maana hata Mungu alimuonya kabla ya tukio. Wivu ulimsababisha auwe. Kusudi la Mungu alifungwi na muda wako uliopita. Na wala Mungu haangalii maisha yako ya nyuma, wala hana habari na mambo yako ya nyuma yaliyopita. Mungu ni bingwa na mtengenezaji wa mambo mapya. Leo tarajia Mungu huyu mtengenezaji na bingwa wa mambo mapya akutengenezee mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kukupa mwanzo mpya, maana yeye ni mtaalamu wa mwanzo mpya, mambo mapya. Wangapi wako tayari kuona mwanzo mpya, mambo mapya? Achana na mambo yaliyopita. Ulikuwa mwizi, sawa. Ulikuwa mchawi, sawa. Ulikuwa muongo, sawa. Ya kale yamepita, yapite kweli kweli na uyasahau. Twende kwenye kitabu cha Isaya. Haleluya. Isaya 43 mstari wa 18 na 10. Haleluya. Sikiliza. Tuanze mstari wa 14. Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Haleluya! Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huyo ndio bingwa na mtaalamu wa kutengeneza mambo mapya na mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaongozwa na chuki na hasira kwenye maisha yao. Hawataki kuachilia. Mtu akikuchukia hata kama anaabudu humu, bado ataendelea kukubeba. Nilishangaa siku moja wachungaji wamekaa kikao fulani, kikaa kimuhusu Mwemezi. Wamekaa baada ya kujadili mambo yaliyowaleta au yaliyowakusanyisha, wanajadili Mwemezi. Tumemjaribu kiroho, tumemshindwa. Bora tumfuate kimwili. Eti waniue mimi. Mbeba maono hafi. Mbeba maono hafi. Nashukuru Mungu, sisi tuna wapelelezi wengi wakarekodi, wakasikiliza, halafu hawakujua kama walikuwa wanaongea na mtu yumo ndani humo. Bwana Yesu asifiwe. Kanaambia baba, sikiliza hiki. Kwa hivyo kuna watu wanaongozwa na chuki. Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Na kama wewe umo umo unamchukia ndugu yako, wewe ni muuaji kama Kaini. Utakosa mahala pa kukaa. Unamwombea jirani yako afe. Unaombea ndugu yako afe ili urithi hiyo mali au cheo. Watu hawa wameshikilia maumivu, uchungu bila kuacha. Badala ya kutoka katika maumivu kwa kusamehe, wanaendelea kubeba watu, kukumbuka matatizo, kukumbuka mawazo ya nyuma na kukumbuka waliotendewa. Watu wengine wanaongozwa na chuki na wanatunza uchungu kwenye mioyo yao, na wengine huo uchungu huweza kuwalipukia watu wengine. Neno la Mungu linasema, angalieni mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na kuwapata. Unaona nchi kama Tanzania au dunia imeingia kwenye matatizo ambayo sisi hatujui chanzo chake, lakini kuna watu wameipungukia neema ya Mungu, wanabeba chuki, uchungu, maumivu kwenye mioyo yao kwa ajili ya wenzao. Hali zote hizi si nzuri sana, wala haziwezi kusaidia maisha ya mtu. Biblia inasema kuwa na hofu kiasi cha kufa kwa sababu ya uchungu ni upumbavu na ni kitu cha kipumbavu kukifanya. Tuache kuchukiana, tuache kubeba chuki. Sisi wote tumezaliwa na baba mmoja, tunasali kanisa moja, tunaabudu madhabahu moja. Hata wale ambao hawajafika wako kwenye madhabahu hii. Kuwa na hofu kiasi cha kufa kwa sababu ya uchungu ni upumbavu, ni kitu cha kipumbavu kukifanya. Hebu tuwapende watu. Nimesema hivi, bila watu huwezi kufanikiwa. Tunawahitaji watu, hatuhitaji kuwachukia, hatuhitaji kuwaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa ni moja na tunaita mwili wa Kristo, kwa nini kanisa lingine lianze kupiga vita kanisa lingine? Kwa nini wachungaji wakae mahali wajadili mtu mmoja hata kusema wamuue afe? Hawezi kulalia kitanda changu, hawezi kuja kuvaa suti zangu wala viatu, na wala mke wangu hamuwezi, na wala hawezi kurithi chochote.
Hata wewe usimchukie ndugu yako. Huwezi kwenda kuchukua mmewe wala watoto wako, watoto wake hawatakuwa mali yako. Amen. Upendo halisi unaondoa hofu kwenye maisha yako. Kuna watu wengine wanaongozwa na woga, yaani wanaogopa kila kitu, na ndio maana mtu yuko tayari kuleta mganga afanye vimbwanga nyumbani ili matatizo yamuondokee. Huo ni woga. Usiongozwe na woga wa namna yoyote, hata kama utasikia habari mbaya kwamba dunia itadondoka. Mtu mmoja aliniambia juzi, maana alinipigia simu akasikia ninakohoa, yuko Dar es Salaam huko, ni alhaji mmoja tu, yuko kampuni ya Wachina hii inayotukodisha mnara. Akaniambia, "Hey, mchungaji, unakohoa?" Kaambia, "Eh, kote huko watu nimesikia wanakohoa." Hujasikia utabiri wa wataalamu kwamba dunia iko mbali na jua, ndio maana watu wanakohoa. Nikasema, yani dunia inawezaje kukaa mbali na jua wakati iko kwenye muhimili wake? Akasema, we hujui, ni mambo ya kisayansi haya. Akasema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongozwa na woga utakuwa unajihami. Ndio maana kuna watu wengine wananunua mikuki kujilinda. Nani anapanga nyumbani? Unalo bwana Ezekiel, unalo bwana panga. Panga limkuki liko pale. Akiamka anajua yeye upanga wangu uko wapi? Kuki. Wengine wana mabunduki, hata wengine humu wamo, ila hawasemagi kama wana bunduki. Bastora, bunduki, gongo la yani ukiamka unatafuta gongo lilipo ili uwahi kujihami. Woga. Hivi mimi niogope nini duniani? Daudi anasema sitaogopa mabaya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Usiogope. Uoga ukikuongoza utaishi katika adhabu kubwa sana kwenye nafsi yako. Kuna watu wana fimbo za visu, ikifika usiku lazima atembee nayo ili jambazi au kibaka akija kumpora achomoe, sasa aanze kumchoma choma na yeye. Tunalindwa na nguvu za Mungu, hatulindwi na visu wala mapanga. Huwa nasikiaga viongozi wa serikali wanasema vyombo vya dola vinalinda nchi. Hawajui kinacholinda nchi. Kinacholinda nchi si bunduki wala si wanajeshi, ni Mungu. Ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, Marekani pamoja na ukubwa wao wa jeshi na utaalamu wa kisayansi, lakini ikija dhoruba pale, hawajawahi kuzuia. Waliwahi kuzuia? Si wanalinda nchi? Mbona hawazuii hicho kimbunga? Kitafyeka magodauni, mandege yatarushwa, yatapigwa huko na huko, wanarudi tena kutengeneza upya. Lakini hatujawahi kusikia kwamba wameinua jeshi kwenda kupambana kile kimbunga. Uliwahi kusikia? Haya, haikutokea tsunami hapo? Kuna jeshi gani lilizuia tsunami? Msumbiji tu hapa, bandari ilipigwa na dhoruba ya kimbunga, sijui kinaitwa nini. Hatukuona jeshi limeenda kuzuia yale maji yasiingie kwenye nchi yakamaliza bandari. Wewe, Mungu peke yake. Mungu. Nataka niwaambie viongozi wa siasa na serikali wasijivune kwa sababu ya ukubwa wa jeshi. Daudi alikuwa mchunga kondoo za baba yake Yese. Alipambana na dude kubwa kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao katika Mungu. Uzoefu katika nani?
Na ndio maana alimpiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Na leo tunataka kumuona Mungu kwenye maisha yetu ili tusiongozwe na chochote. Haleluya. Kwa hivyo kama watu wanaongozwa na woga, wanapoongozwa na woga mara nyingi wanapitwa na nafasi kubwa kwenye maisha yao kwa sababu wanaogopa kuchukua hatua. Kuna mtu hapa Mungu amesema naye miaka miwili iliyopita afanye kazi fulani, lakini ni mwoga. Kwa hiyo nafasi hiyo ilishapita. Mungu alisema na wewe miaka mingapi iliyopita, hukuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanasema mwakani hatulimi, woga. Kwa sababu kama watu tumepata hasara mwaka huu, mwaka juzi, mwaka gani, nafasi hiyo imeishapita kwa sababu hujachukua hatua. Chukua hatua. Kuna wengine walikuwa waoe toka mwaka juzi, hawajaoa na bado hawajaona wachumba humu, maana maisha ni magumu, hawajajipanga, wanaongozwa na uoga, nafasi zao za kuoa zimepita. Unajua hata wanawake wanapenda vijana wadogo wadogo wenzao, si ni kweli? Akimuona mzee kama Mwemezi mashavu yameshuka, sasa mimi uzee nikale na nani? Ulikula na nani ujanani na sasa? Ni kweli sio kweli? Mnapenda kuibua vijana eti? Sasa unangoja umeisha choka na mashavu yameanza kushuka, eti ndio unatafuta mchumba. Nani jamani hapa? Anaogopa hata kufunga ndoa na wewe. Kama niolewa na mzee mimi, wenzangu watanicheka. Ulikuwa muoga, nafasi yako ikapita, hukuchukua hatua. Kila jambo linapokuja kwako wewe ukaogopa, maana yake hatua hujachukua, nafasi yako itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Nataka pole pole leo tu. Uoga ni kifungo ambacho mtu hujifunga mwenyewe na kinaweza kukuzuia kuwa mtu yule ambaye Mungu anapenda uwe. Wako watu hapa Mungu ameshawapanga wawe watu fulani, lakini ule uoga kimekuwa kifungo chao cha kuwazuia wasifike mahali ambako Mungu anapenda wafike. Fanya kile ambacho unasikia moyoni mwako kwa wakati wa sasa, ili Mungu akufikishe kwenye nafasi ile ambayo anataka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yatawale katika kila ninachokiishi. Bwana wa majeshi, ninaomba uhusiano wako mpya, maana wewe ni bingwa na mtaalamu wa mambo mapya, wa mwanzo mpya. Nilikosea, sikujua, lakini sasa nimejua. Baba, anzisha mwendo mpya, anzisha mwelekeo mpya sasa, ili niweze kukutegemea, kukutumaini na kujua mambo yote yanaanzia kwako. Bwana Yesu, maisha yangu ili yawe na thamani, lazima niwe na wewe. Yesu, tawala sasa, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Nilishike neno lako na liishi hilo neno lako, ili liweze kunizalia matunda na mimi niweze kuzaa matunda. Bwana Yesu, nisaidie. Amen. Amen.